So, na hii Masasi One Online TV, leo ni siku nzuri. Nimefika katika maeneo ama viunga ambavyo neno la Mungu linanenwa hapa. Nitamani nifahamu kwa hichi ambacho kimeandaliwa na viongozi wa kanisa Anglican Diocese ya Masasi kinaashiria nini? Faza, majina?
Kwanza kwa majina naitwa Kasisi Kanoni Edwin Sana Kajumo na ndio mratibu wa idara ya utume na uinjilisti Dayosisi ya Masasi.
Ndio.
Kwanza kipekee nimshukuru Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi kutujalia neema ya kulihudhuria kongamano hili 2024.
Naam, hili kongamano tumeona watu wanakuja wanasifu, wanaabudu, labda dhamira ni nini na kwa nini anakuwepo makongamano?
Asante.
Tunafahamu watu wanaenda kwenye nyumba za ibada kwa ajili ya kufanya ibada. Hii kwa nini?
Kongamano hili tumekuwa na kusudi moja kama Dayosisi ya Masasi, ni kuwaleta wanakanisa wote Dayosisi ya Masasi mahali pamoja ili kuleta nguvu ya pamoja. Mungu wetu ni mwaminifu, amesema tumuombe, tumtafute, tumpelekee shida zetu naye pia atatenda.
Kwa hiyo kongamano ni sehemu miongoni mwa sehemu ambazo zinakusanya watu wengi sana, si ndio?
Yes, kwa makusudi ya kongamano kukusanya watu wengi kama dayosisi jinsi ilivyo kubwa, ina pande kuu nne za dunia kwa maana ya kusini kuanzia Tunduru, kaskazini mpaka Kilwa, tunakwenda Liwale na huku tunapakana na dayosisi ya Masasi. Kwa hiyo tutamani hao watu waje pamoja kama tulivyokuja kuanzia juzi, jana na kesho, nadhani siku yetu ya mwisho, ili tuwe na sauti moja, tuwe na kauli moja katika nguvu ya pamoja, ili kumsihi Mungu aishike Masasi, aitazame Masasi, aibariki Masasi, lakini pia aijalie baraka Masasi kutembea katika hali ya kumjua Mungu na kumwamini yeye katika haki yote na kweli.
Una neno lipi kwa viongozi wenzio, lakini pia kwa waumini ambao huenda wengine kwa changamoto mbalimbali hawakuwepo katika sehemu hii?
Jambo kubwa maoni yangu kwa kanisa, kwa maana ya waumini, jambo la kwanza ni upendo. Upendo ndio msingi wa Mungu wetu, na palipo na upendo basi kuna jambo lolote ambalo Mungu linaweza likamshinda. Kwa hiyo nimeomba sana, nimetamani kuona mshikamano huu, upendo na umoja katika kanisa, ili sauti yetu pamoja tunaweza.
Naam, ni mengi ameyazungumza mzee wangu, kapumzike.
Asante na Mungu akubariki.
Na asante, mengi ameyazungumza mzee wangu, lakini pia ningependa kufahamu baadhi ya waumini ambao wamefika katika viwanja hivi kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu, nao wana neno lipi la kusema?
Kwa majina naitwa Anita Clemens Mpungu.
Hongera kwanza.
Aya, asante.
Umefika kwenye kongamano leo, kwanza umejifunza nini kikubwa zaidi?
Nimejifunza kuwa umoja upo katika kanisa yetu, na hichi kitendo kilichofanyika hapa ni kitendo ambacho kitatuletea maendeleo katika dayosisi yetu ya Masasi.
Una tofauti gani ambayo umeona kati ya ibada hii ambayo mnaifanya hapa kwenye kongamano na ibada nyingine ambazo mnakuwa mnazifanya karibia kila siku?
Hii ibada ni ya tofauti sana, kwa maana naona tumemwona Mungu kwa viwango vya juu.
Ndio.
Maana Mungu alisema wanapokusanyika watu wawili watatu ndipo Mungu alipo.
Naam, kwa sasa hivi ambao wanatazama Masasi One Online TV, una neno lipi la kuambia kwa wale ambao hawakuwepo sehemu hii?
Ninawaambia kwamba tunahitaji support yao, kwa maana tunatamani kuona dayosisi yetu ikiongezeka, yani kwa spidi kubwa sana, maana tunatamani kuona maendeleo katika dayosisi yetu, na ndio maana tuko kwenye huu mchakato wa kuongeza nguvu, na ndio tumeanza hii safari ya kujitegemea. Kwa maana miaka nyuma tulikuwa tunategemea misaada kutoka kwa wazungu, lakini sasa hivi tunatamani kujitoa kwenye hali ya kutegemea kwamba misaada.
Mama Anita, kapumzike pia.
Amina sana.
Lakini pia ningependa kufahamu naye mwingine anayefuata saizi ana mawazo yapi ambayo ama ana kipi ambacho anaweza kuzungumza ambacho amejifunza siku hii ya leo. Naam, kakangu habari.
Salamu, habari ya leo.
Labda kwa faida ya yule ambaye hakufahamu jina, unaitwa nani?
Ninaitwa Sylvester Geoffrey Patrick, ni mwimbaji wa Praise Team.
Umejisikiaje kuwepo usiku huu hapa kwenye kongamano na leo ikiwa ni siku ya tatu?
Nimejisikia amani na furaha kwa sababu uwepo wa Bwana ulitufunika mahali hapa na bado unaendelea kutufunika.
Ulikufunika na bado unaendelea?
Kutufunika.
Neno lipi kwa watu ambao wanatamani waanzishe makongamano, lakini pia kwa vijana kama nyinyi ambao mnaimba, una neno lipi la kuambia vijana wenzio huenda wakawa wanasita kufanya kitu cha namna hii?
Amen. Mungu alivyoweka vipawa na karama ndani ya watu vinatakiwa viendelee kutoka. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi wowote, bali waanze, kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 wanazungumza kwa habari ya ambaye aliambiwa kwa uwezo huo huo aanze kwa kile kitu alichonacho, lakini aliposubutu kufanya vile, ndipo uwepo wa Mungu ulionekana katika kile ambacho aliagizwa.
Kwa hiyo waweze kufanya, wasiogope.
Waweze kufanya, wasubutu. Wakisubutu na uwezo wa Mungu ukiwafunika, basi huduma yao itakuwa.
Namuona dada yangu hapa, kwa majina dada?
Kikanisa natambulika kama Mariam Praise, Mariam Mtemba.
Nyumbani. Asante. Sawa, Madam Mariam, umejisikiaje kwanza kuwepo usiku?
So fun, so happy.
So good.
Yes.
Okay, unaambia nini ambao saizi wanakutazama kupitia Masasi One Online TV?
Kitu ambacho nawahusia wamtafute Mungu kwa bidii, kwa maana Mungu mwenyewe amesema nitafuteni kwanza mimi na vingine vyote tutazidishiwa.
Wanawake mna nafasi kubwa sana ya kuweza kubadilisha jamii, lakini pia na familia kwa ujumla. Lakini pia ni watu ambao wanakuwa kama wanamezwa, wengine ambao wapo kwenye majukumu ya familia, labda ndoa, wanakuwa wanamezwa. Ushauri wako ni upi kwa wanawake wenzio?
Mimi nachopenda kuwashauri kwamba mbinguni hakuna ndoa. Mbinguni kila mmoja anabeba msalaba wake mwenyewe. Ushauri wangu sio muda wa kupoteza, kwa maana hata katika ndoa na maisha ya kawaida ya kiuchumi na ya kutunza familia tunamhitaji sana Mungu, kwa maana kwamba kila kitu ambacho tunakifanya tumtangulize kwanza Mungu kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, kwenye kilimo, kwenye malezi, Mungu atangulie. Tofauti ya kongamano na ibada za kawaida, Kianglikana ibada zetu tunapata liturujia, lakini tunapopata nafasi ya kushiriki makongamano kama haya tunabarikiwa sana, kwa maana tunapata nafasi ya kumjua Mungu kwa aina tofauti tofauti.